Hili ni balaa zito sana kwa sababu ni issue ambayo imetokea ghafla kweli kweli na inahusu hawa macelebrity wawili ambao of course ni macelebrity wakubwa sana katika industry ya music, lakini pia wamezidi kufanya mambo makubwa zaidi kila siku, ambao si wengine bana ni Diamond Platnumz na Zuchu. Na kumbuka kwamba ukimtaja mtu kama Diamond Platnumz bwana, tumeweza kuona hivi sasa bwana amefika katika level za hali ya juu sana kiasi cha kwamba kuweza kuingia kwenye nomination za Grammy Awards ambazo hizi bwana ni tuzo kubwa zaidi za kimuziki duniani, ambazo hizi Grammy Awards bwana ameweza kuingia katika category mbili, category ya best video lakini pia na best African performer, akimaanisha kwamba ni moja kati ya watu ambao of course ni mastage killer kweli kweli, na kwenye stage amekuwa akifanya katika level ya hali ya juu sana. So hiyo yote inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa ni mtu ambaye anafanya kila kitu katika userious wa hali ya juu, na of course tunaipa shout out sana management yake kwa kuendelea kumpigania katika level ya hali ya juu na kuweza kuhakikisha anazidi kutimiza ndoto zake na kuendelea kuiwakilisha 255 nje ya mipaka ya Tanzania lakini pia na duniani kote, kwa sababu tumeweza kuona hit kama Komasava ambayo of course imeweza kublow up sana kiasi cha kwamba mpaka aje kupata remix na Jason Derulo, na mwisho wa siku pia kufanya remix hii bwana kuweza kwenda viral zaidi na kuwafikia mataifa tofauti tofauti, kitu ambacho of course kinazidi kuongeza energy kubwa sana kwake, lakini pia na impact inakuwa kubwa sana kwake katika industry ya music, kuendelea kujikuta bwana anazidi kufanya kazi yake katika ubora wa hali ya juu, lakini pia kuendelea kufanya mziki unakuwa na impact ya hali ya juu sana kila siku. So kuna jambo ambalo limezidi kuibuka hapa katikati na kuleta sintofahamu ambazo hizi of course zimeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuacha midomo wazi kwa asilimia kubwa sana. Ni swala ambalo limekuja ghafla na of course limezidi kwenda viral na kuzidi kuwashangaza wengi wengi sana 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 sana, ambao of course wameweza kustaajabu haya masuala ambayo yameweza kuibuka hapa katikati. Kumbuka kwamba ukiwataja hawa macelebrity sio tu kwamba wako katika industry music, lakini pia wana uhusiano wa kimapenzi, yani Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course umekuwa ukionekana unaendelea kuwaweka pamoja na wao kuendelea kujikuta bwana anazidi kuwa karibu zaidi kwa kiasi kikubwa sana na kuendelea kutengeneza bondi fulani hivi, na hii bondi ndio ambayo inazidi kuwafanya wao bwana kuendelea kujikuta bwana wanapata vitu tofauti tofauti kila siku, kwa sababu ukaribu wao bwana unazidi kuwafanya bwana Zuchu anakuwa anapata vitu vipya kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu alishaweka wazi kwenye siku ya happy birthday ya Oktoba 2 ya Diamond Platnumz kwa kuweza kudai kuwa kwamba Diamond Platnumz ukiachana kuwa ni mpenzi wake pia ni mentor wake ambaye anamuelekeza ni nini aweze kukifanya katika industry ya music ili aweze kufika katika level fulani, au ni kitu gani ambacho hatakiwi kuweza kukifanya ili aweze kuepuka baadhi ya vitu ambavyo of course vinaweza vikamrudisha nyuma katika industry ya music, na ni kipi ambacho kinaweza kumsababisha pia akatoa hit na vitu kama hivyo. So hiyo yote bwana vinazidi kumfanya bwana azidi kupata vitu vipya zaidi, na hivi ndivyo ambavyo vinazidi kumfanya pia anazidi kuendelea kuokota maokoto mengi sana kila siku na kuzidi kukua katika industry ya music. So kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea haswa kwenye mahusiano yao ya kimapenzi, kwa sababu yamekuja kuonekana anazidi kuendelea kupamba moto sana kila siku na kuleta impact fulani hivi ya hali ya juu sana kila siku. So jambo hili limekuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana na limeweza kuleta sintofahamu kwa asilimia kubwa sana kila siku. So kuna kitu hichi ambacho Zuchu ameweza kukifunguka na ndicho ambacho kimeweza kusababisha jambo hili kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuchukuliwa katika level ya hali juu sana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu imeweza kukiangalia katika namna ya kiutofauti sana, na nje ya kuangalia katika namna ya kitofauti kimeweza kupokelewa pia kwa Diamond Platnumz katika namna ya kiutofauti sana, kwa sababu ameonekana kwamba dhahiri shahiri kwamba ana lengo zuri au ana mlengo fulani hivi ambao huu utaenda kuleta utofauti kwenye maisha ya Zuchu kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine ya kimaisha kwa namna moja ama nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni show ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, na imezidi kuangaliwa na idadi kubwa ya watu, na wengi bwana wamezidi kuitazama katika namna fulani ambayo imekuwa ni kitofauti kiasi cha kwamba wanataka impact kitofauti zaidi katika industry ya burudani, na of course.
Katika industry pia naweza nika generalize kama ni ya kimuziki kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu the more ambavyo hawa watu wanakuwa katika comfortable place ndivyo ambavyo wanakuwa wanatengeneza mahit, lakini pia ndivyo ambavyo wanakuwa na uwezo mkubwa sana kuendelea kufanya burudani yao bwana inakuwa inazidi kwenda viral sana kila siku. So Zuchu kumbuka alikuwa na ndoto yake kubwa sana katika maisha ya kuweza kuhakikisha anajenga familia na kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. So kupitia show ambayo imeweza kufanyika hivi recently ya jijini Mbeya bwana, Diamond Platnumz bwana aliweza kumwambia Zuchu on the stage kwa kuweza kumdai kwamba ni watoto wangapi ambao ataweza kumletea duniani, watoto wangapi ambao yeye ajiandae kuweza kuwapokea kutoka kwake. Moja kati ya swali ambalo of course lilikuwa very interesting kwa Zuchu na kuweza kumfanya Zuchu bwana of course kuweza kuchanganyikiwa katika level hali juu na kuweza kufunguka namna ambavyo aliweza kufeel alivyoulizwa na Diamond Platnumz kwamba atamletea watoto wangapi. So ni kauli ambayo of course imeonekana dhahiri shahiri imeweza kumvutia Zuchu kwa sababu inaenda kutimiza ile ndoto yake kubwa ambayo alikuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, ambayo of course alianza kuikatia tamaa kwa kuweza kuhisi kwamba huenda isiweze kutimia kutokana na namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akionekana kwamba yuko very busy kwenye muziki wake na amekuwa akionyesha kwamba hana interest na kuweza kupata watoto sasa hivi kwa sababu tayari yuko na watoto kwa wazazi wenza ambao of course alikuwa nao katika mahusiano yake mapenzi kipindi cha way back. Tukianza na Zari Boss Lady miaka 2015 aliweza kuingia kwenye mahusiano naye na of course alipata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, moja kati ya zawadi kubwa sana. Vivyo hivyo kwa Tanasha Donna ambako huku ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So kwa Zuchu bado hajafanikiwa, that's why Zuchu amekuwa na ndoto kubwa hiyo ya kutaka atimiziwe ndoto hii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better.